Niseme huyu bwana siku hiyo alikuja hapa nyumbani kwangu akazima sululu. Mabomba alikuwa anatoa maji, lakini la kwangu pia alikuwa anatoa maji. Asiniambie. Siku ya pili akarudisha sululu, kaambia mbona maji hayatoki? Akasema maji yako njiani. Sasa maji yako njiani sawa. Tukakaa siku ya kwanza, pili, mbele karibu wiki sasa hivi hatupati maji, wenzetu wote wanapata maji. Lakini kumbe anakuja kuangalia leo, kumbe bomba kalikata yeye, akalikunja. Unaona? Katika kulikunja hilo bomba nikamuuliza mbona umelikunja, mbona sasa katika mbona sisi hatupati maji? Anapiga simu anakuja. Kila akipiga simu mimi nakuja, haji. Kila akipiga simu anakuja. Sasa leo tumekuja kuangalia hapa. Tukakuta vitu kama hivi kakata, na kama hivyo fundi unavyomuona, tumemchukua fundi tu mtaani anatengeneza hilo bomba hapo. Kakata, kakunja bomba langu, maji kule sisi hatupati kwenye mita, maji haji kabisa. Lakini kwa matajiri anaenda anafanya hizi kazi. Engeniambia kama anataka hela, lakini sio kunikunjia bomba mimi kuto kupata maji. Hebu niambieni huyu mtu ana lengo gani na anafanyaje kazi kwa staili hii?
Hapa ni maeneo ya wapi?
Maeneo hapa ya Maridadi, nyuma Maridadi.
Yaani mtaa unaitwaje huo?
Mtaa wa nani? Huu mtaa unaitwa wa Amani.
Lakini ni maeneo ya Madale.
Madale, mtaa wa Amani.
Hii tatizo limejitokeza kuanzia lini?
Hii ina wiki sasa.
Wiki nzima.
Yeah. Hivi leo ndio tumekuja kugundua kwamba kumbe alikata, alikunja. Hebu muoneshe pale alipokunjia pale. Hapo ndo kakunja hapo. Naona hapo? Alikunja hapo.
Kwa hiyo ulikuwa na muda wa wiki nzima upate maji.
Sipati maji.
Na huyu muhusika ni wa Dawasa, ni mtu wa Dawasa.
Kaja kukata kakunja hapo.
Ni mtu wa Dawasa.
Yeah.
Ambaye alikuwa anafanya kazi hizi maeneo huko.
Yeye yeah, siku ndo alikuja kufanya kazi maeneo haya.
Na.
Halo. Pigia simu anaambia anakuja. Tangu juzi tunampigia simu jana. Mwisho leo tunampigia simu, apokee simu. Kwa hiyo anajua alichokifanya hapa na anajua alichofanya hapa ni nini.
Lakini mwanzoni alikuwa anapokea simu na ana uwezo kuja.
Anapokea lakini haji.
Sasa wito wako ni upi kwa serikali au kwa watu?
Wito wangu mimi naomba watu wa serikali, watu kama hawa watafute watu ambao wanafanya kazi kwa ufasaha, sio kufanya kazi kwa tumbo lake. Sisi tunateseka kwa miaba yeye mtu mmoja tu, sababu anataka hela, mimi sina hela, basi anafanya anavyojua yeye. Anakuja ananikunjia bomba, lakini nimeshalipia hela nyingi ili bomba. Hebu niambie nitafanyaje sasa? Na mimi nataka maji, naenda tena kanunue maji wakati bomba lipo. Kwa hiyo na bomba hili lina miaka karibu 17, lilikuwa linahudumia watu wengi. Na mpaka sasa hivi linahudumia watu wengi. Kalikata kalikunja. Kama ingekuwa nataka hela angeniambia, mimi ningempa hata shilingi 5,000, shilingi ngapi, lakini sio kulikata kulikunja. Maana yake ni nini?
Basi tumekuelewa, ili nafikiri itafika kwa wahusika na watalifanyia kazi.
Basi nashukuru.